Yesu Kristo apewe sifa. Mpendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio yaliyomo katika Biblia na ambayo yamekuwa msaada mkubwa sana katika maisha yetu. Leo tumelifikia tukio jingine, nalo ni kushuka kwa Roho Mtakatifu duniani. Kushuka kwa Roho Mtakatifu duniani. Kuja kufanya nini? Alikuja kulianzisha kanisa. Tunapata habari hizi katika Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili, taanza mstari wa kwanza. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Amen. Mpendwa mtazamaji wangu, habari hii ni tukio la kweli lililotokea kabisa. Tukio hili lilitokea kabisa. Ilikuwa siku moja, siku ya Pentekoste. Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya Wayahudi kuadhimisha wakati wa mavuno, kumshukuru Mungu kwa kuwajalia kupata mavuno, na walikwenda pamoja hekaluni kumshukuru Mungu na kusherehekea na kula na kunywa pamoja katika sikukuu hii ya Pentekoste. Iliitwa sikukuu ya mavuno. Katika sikukuu hii ndipo Roho Mtakatifu aliposhuka. Biblia inasema wale wanafunzi 11 na watu wengine walikuwa mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Biblia inasema kukatokea ndimi za moto zilizogawanyika huku na huku. Biblia inasema zikawakalia kila mmoja wao. Maana yake ule moto uliwadondokea kila mmoja. Biblia inasema mstari wa 4, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kabisa kama Roho alivyowajalia kutamka. Hapa tukio hili lilitokea waziwazi kabisa mbele yao. Ghafla kama ndimi za moto zinawashukia kila mmoja wao, wakajazwa Roho Mtakatifu. Wakajazwa Roho Mtakatifu wote, halafu wakaanza kuongea kwa lugha tofauti tofauti. Wakaanza kuongea kwa lugha tofauti tofauti. Sasa ghafla pale mjini Yerusalemu kulikuwa na watu mbalimbali wanaoishi pale, nao wakashangaa kitu gani kinawatokea hawa watu. Basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika wakashangaa. Biblia inasema wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja waliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Mbia, hawa wanaongea nini? Maana kila mtu anaongea kitu ambacho haongei mwingine. Kwa hiyo wakashangaa mno, wakastaajabu wakiambiana, tazama hawa wote ni Wagalilaya, lakini kila mtu mbona anaongea lugha nyingine sio ya Kigalilaya? Inakuwaje? Wanaongea lugha tofauti tofauti. Ukiendelea kusoma wakaanza kutajwa makabila ya lugha zilizokuwa zikiongewa pale, na ghafla ukiendelea kusoma pale watu wakashangaa wote, wakaingiwa na hofu wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Lakini wengine walidhihaki wakisema, hawa watu wamelewa kwa mvinyo mpya. Mstari wa 13. Wengine walidhihaki wakisema wamelewa kwa mvinyo mpya. Pendwa mtazamaji wangu, Tukio hili lilitukia kwa maana hii kubwa, kulianzisha kanisa. Na huu ulikuwa mwanzo wa kanisa. Ukiendelea kusoma utakuta ghafla Petro akasimama akaanza kuhubiri. Siku ile amejazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuhubiri kwa nguvu, akahubiri sana. Alipokuwa akihubiri, Biblia inasema watu wakaamini wapata 3,000 wakabatizwa, wakafanywa kuwa Wakristo, wakafanywa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo siku ile peke yake watu 3,000 walibatizwa wakafanywa kuwa Wakristo. Pendwa mtazamaji wangu, huu ndio ukawa mwanzo wa kanisa. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alishuka ili kuanzisha kanisa. Alishuka ili kulianzisha kanisa. Ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi ulikuwa mwanzo wa kanisa. Na Petro kama kiongozi wao aliposimama kuhubiri, watu wengi wakaamini, wakabatizwa, wakafanywa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo tokea siku ile. Je, unaliamini tukio hili la ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi? Mimi naliamini na ya kwamba limekuwa msaada mkubwa katika maisha yangu. Sijui kwa upande wako, lakini imekupasa na wewe kujazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni muhimu. Kama aliwajaza akina Petro na wenzake, anaweza kukujaza na wewe. Kama aliwashukia akina Petro na wenzake, anaweza kukushukia na wewe pia ukaongea lugha mpya. Somo la lugha mpya ni pana kidogo, kama tutajapata sawa kulizungumza tutazungumza, lakini ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu ni msaada wetu. Roho Mtakatifu ni kiongozi wetu. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Roho Mtakatifu ni mambo yote. Je, una Roho Mtakatifu kwenye maisha yako? Mwombe Mungu akupe Roho Mtakatifu katika maisha yako. Watu wanaweza kukudhihaki wakati ukinena kwa lugha. Watu wanaweza kukudhihaki wakati ukisema lugha mpya. Wanaweza kusema umelewa wewe, wewe ni kichaa, wewe sijui umechanganyikiwa. Chochote wanaweza kukwambia, usijali, ili mradi ni Roho Mtakatifu amekushukia. Endelea kuendelea, endelea, endelea. Mungu wa mbinguni akubariki. Najua umeelewa ninachosema. Kitu muhimu ni kwamba imetupasa mimi na wewe kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Kama hangekuwa muhimu asingeletwa, lakini kwa kuwa amekuwa muhimu, basi ameletwa katika maisha yetu. Ameletwa kwa kina Petro na wenzake, ameletwa kwa makundi mbalimbali ya kanisa la kwanza, na hata sasa bado anaendelea kuletwa kwa wote wanaomwamini Kristo. Mungu wa mbinguni akujalie kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako, na kanisa halitapata shida. Kanisa halitayumbishwa kwa watu wote walio na Roho Mtakatifu wakiliongoza. Lakini kanisa likiongozwa kwa akili na ujuzi na ufahamu wetu peke yake halitafika mbali. Lakini kanisa lolote linaloongozwa kwa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, kanisa hilo litaingia mafanikio, kanisa hilo litaingia ongezeko, kanisa hilo litapata sifa na jina. Mungu wa mbinguni atusaidie mimi na wewe tuendelee kumtumikia Kristo tukiwa na nguvu hizi za Roho Mtakatifu. Na wewe ambaye bado hujawa na Roho Mtakatifu, muombe Mungu akujalie kumpata huyu Roho Mtakatifu kwa faida yako na kanisa. Mungu wa mbinguni awe upande wako, akupe.